Sheikh Abdallah Saleh bwana, kama mnamjua, hajatokea shekhe bora hapa East Africa kama Sheikh Abdallah Saleh, mpaka akiitwa Mtume kasema, hadithi zake zote Mtume kasema, mpaka akiitwa hivi Mtume kasema Sheikh Abdallah Saleh.
Wadrib lahum mathalan, wapigie mfano rajulaini, watu wawili. Ja'alna li ahadihima jannatain, tulimjalia mmoja katika hawa ana mashamba mawili. Jannatain, ana mashamba mawili. Min anabi, ni mizabibu, zabibu kwao ndo kama kinya, korosho, kama Unguja, karafuu, kama pahali pengine kitani, pahali pengine pamba Misri, pamba, kila mmoja yake. Ja'alna li ahadihima, tulimjalia mmoja katika wale ana jannataini, mashamba mawili. Min anabi, ya mizabibu. Wa hafafnahuma binakhli, tukaizungushia na mitende vile vile, hasa mizabibu lakini mitende imo ndani yake. Yani shamba lako karafuu kwa mkarafuu nne, mkorosho korosho tupu, iko miembe, iko nini, iko minazi, iko hivi, iko hivi. Jannataini, mashamba mawili, min anabi, ya mizabibu. Wa hafafnahuma binakhli, tukaizungushia na mitende. Bado wajaalna bainahuma zara, tukajalia baina yake mapato mengine, tapato mke mhogo nini nini, miti midogo midogo yote imo. Kilta jannatain, yote mashamba mawili hayo, atat ukulaha, ikatoa mazao yake yote mawili, yakatoa mazao yake kamili. Walam tadhlim, hayakupunguza minhu, katika mazao, shay'a, chochote kile, barabara. Kilta jannatain, yote mashamba mawili hayo, atat ukulaha, yametoa mazao yake kamili. Walam tadhlim, hayakudhulumu yule bwana kwa shamba lake la bure, hajapunguza maana yake minhu, katika mazao, shay'a, chochote kile. Wafajjarna khilalahuma nahara, na tukatimbua ndani ya mashamba yote mawili mito, chemchemu. Fajarna, tukachimbua khilalahuma, ndani ya mashamba yote yale pana mito na mizabibu na maji mengine. Wakalahu thamaru, na alikuwa na mali mengine pale, mali mengine, thamari hapa, mali hapa, si mazao tena, thamari hapa, mali. Wakalahu thamaru, wakawa na mali mengine pale, jeuri bwana. Basi yule rafiki yake alifuatana huku, anakwenda huku, na anamwambia kuna Mungu, kuna moto, kuna pepo. Faqala li sahibihi, akasema yule kafiri tajiri kumwambia rafiki yake, anamwambia wa huwa yuhawiru, wanashindana mambo ya dini, wanajibizana mambo ya dini. Akamwambia mwisho wake, ana aktharu minka mala, mimi na mali mengi zaidi, faida yako ni dini yako, Mungu wako kukupa nini? Mimi na mali mengi zaidi kuliko wewe. Wa a'azzu nafara, na jamaa na watu watukufu zaidi kuliko wewe. Basi cha mkuja jamaa zako maskini kama mtu maskini, nani wewe? Basi akamwambia nini faida yako ni kuabudu Mungu na nini? Ana aktharu minka, mimi ni zaidi kuliko wewe mali. Wa a'azzu, nani mtukufu zaidi mimi kuliko wewe nafaran, jamaa zangu, watoto wangu tukufu, kila kitu changu tukufu, nani? Wadakhala, akaingia kwenye shamba lake pamoja naye marafiki, yana kupatana usudi kumtia maneno. Wadakhala jannatahu, akaingia katika shamba lake moja katika yale kufuatana naye pamoja. Wa huwa dhalimu nafsi, hali kwa anayedhulumu tu nafsi yake, anakataa kuabudu Mungu, anakataa kumsikiza Mungu. Akasema yule anamwambia kuna pepo, kuna moto, kuna kuondoka haya. La dhunnu, ma mimi sidhani antabida hadhihi, kwa yatangamia haya, hayangamii mashamba yangu, mali ya mchezo, mali haya yapotea. Nadhunu, sidhani mimi, yeye anamtishia yatangamia haya, yatakutoka haya. Kama tulivyoona watu wangapi tuliowaona wakheri wakihitajika, hondokewa walibali kabla ya kuoneka, sasa wamesahawiwa, hawajui pa kushika, mpanda kazi hushuka, usije ujingani. Basi mimi sidhani, usinitishie bure. Makibana yule kafiri hayataji yule Islamu anamtishia, anamwambia hatari tukuondoka. Madhunu, mimi sidhani antabida hadhihi, kuangamia haya yaondoke.
Abadan qattu. Wama dhunnu saata qaima, wala sidhani kwa kusimama kiama wala nini. Ulimwengu tu tunaishi tukafana, mwingine kaja kesho kapozia mkakuna kiama kuna nini? Wama dhunnu saa, sidhani mimi kuna kiama, hakuna malipo, sidhani. Wala irudi tu, na kama kweli nitarejezwa siku kiama ifufuliwe, nitapata huku nimepata na nitapata, ni hodari mwenyewe. Iko aya nyingine, qala innama utitu ala ilmi, nimepewa haya kwa ujuzi wangu. Ujuzi wangu uko utasaidia, nitapata vile vile, wewe mjinga. Qala innama utitu ala ilmi, nimepewa kwa ujuzi mimi, sio mchezo. Kama kuna kiama basi vile vile ujuzi wangu nao nitautumia huko nipate kama nilipopata. Qala ma dhun min sidha antabida hadhihi, waangamia haya yaangamia mshabaya mkiniki abadan. Wama dhunnu saata qaimatan, wala sidhani kwa kiama kitasimama. Hakuna kiama, kuna nini? Kuna kufa hawa wakajengine, kufa wakajengine, basi. In hiya ila hayatuna dunia, uhai ndio huu na mtu ana haya, hawa anakufa hawa anakuja, basi. Wala irudi tu, na kama kweli nitarejezwa kuna uhai mwingine mpya. Ila rabbi, kwa Mola wangu, kama kuna Mola wangu nikirejezwa, basi lajidanna khaira minha, nitapata bora kuliko mashamba haya. Munqalaba, marejeo yake yatakuwa bora zaidi kuliko haya. Lajidanna, nitapata munqalaban, marejeo khairan minha, bora kuliko marejeo haya. Qala sahibu, yule rafiki yake alimwambia, wa huwa yuhawiru, wanashindana tu, wanajibizana. Akafarta billadhi khalaqaka min turabi, unamkanusha ihsani zake alokuumba kwenye udongo tu, unakanusha ihsani zake. Mshukuru Mungu yeye akupa akili, kakupa uhai, kakupa macho, unakanusha ihsani za Mungu yeye. Yuhawiru, anajibizana naye maneno. Akafarta billadhi khalaqa min turabi, unamkanusha Mola wako ihsani zake alokuumba kwenye mchanga tu. Mchanga ukatoa mazao, ukatoa vyakula, watu wakala, ikafanyika manii. Suba min nutfa, kisha kwenye tone la manii. Manii yamepeleka kwa damu, damu imepeleka kwa chakula, chakula kwenye mchanga. Thumma sawaka rajula, kisha akakufanya mtu kamili, we tone la manii likageuka mtu kamili, una macho na masikio na hivi na hivi, kushukuru. Akafarta, unakanusha wewe ihsani za yule aliyokuumba kwenye mchanga tu, ndio asili ya kila kitu, mazao na nini, kisha ikapatikana damu ukazaliwa. Lakinahu Allah, hii imeandikwa lakina, likusoma lakina tupo kama ile ana sira yetu soma ana ndio kura sita wote na hivi, lakini kura ngine soma vile lakina huwa Allah, ni kwa sira yetu ile kusoma hali sio kosa, ile kwa kira yetu makosa makosa kwa hakika zote yamepokewa, lakini sio nasema kira yetu Hafsi lakina huwa Allah, na kura wote sita msema lakina huwa Allah, ila Ibn Amir ndio lakina huwa Allah, na kule zile ana zile wote wanasema ana tu, bwana ndio ana in ana illa nadhir, lakini Nafi anasema in ana illa nadhir. Kama hivi ana akthar min kamala, kila Nafi ana akthar min kamala, ana akthar peke yake Nafi kura saba. Basi ile lakini asili yake mimi tu, lakini huwa Allah, lakini mimi nasema huyo kuabudiwa, huyo alitupa haya Mungu, lakini huwa Allah, mimi nasema huwa Allah, huyo alitupa yote haya ni huyo Allahu. Rabbi ndio Mola wangu, wala ushiriku bi rabbi ahad, mimi sikishirikishi chochote na Mungu. Najua kaniumba Mungu, yote aliyoipa kanipa Mungu. Walaula idh dakhalta, kwa nini unapoingia kwenye shamba lako usishukuru ukasema masha Allahu, haya kanitakia Mungu, la quwwata illa billahi, hakuna nguvu za kuweza kufanya unataka mpaka Mungu akupe. Akili kakupa, macho kakupa, masikio kakupa, ukashukuru ukasema hivi. Ndio maana tunasikia mashaallah mashaallah, ndio unaposema kila wakati kitu kikufurahisha sema mashaallah mashaallah.
Tunasema kwenye darasa yetu, masha Allah la quwwata illa billah. Walaula, kwa nini idh dakhalta jannataka qulta, kwa nini usiseme? Kwa nini husemi ukija kwenye mashamba yako ukaona imezaa vizuri hivi ukasema masha Allah, haya ameyataka Mungu, la quwwata illa billah. Hapana nguvu za kuweza kufanya unataka mpaka Mungu akutakie na kukupa bwana, kupa nikuisha bwana, kuisha. Neno mingine, intarani, ukiniona mimi ana aqalla minka malan, ndio yetu. Kila nyingine, intarani ana aqalla minka malan, ukiniona mimi ni mchache kuliko wewe mali, Mungu anaweza kunipa akakukosesha wewe. Hatujaona? Ona bwana, wale uko vimaskini wakatajiri, wale tajiri wakawa maskini, kama hivyo tulivyosema. Wangapi tuliona kwa kheri wakitajika, hondokewa walibali kabla ya kuoneka, kisha wakasahawiwa, sijui pa kushika. Na mali na watoto ndio pambo la uhai duniani, almali walbanuna zitu hayatu dunia, ndio pambo bwana. Sina ukiniona mimi hivi usidharau, Mungu anaweza kugeuza mambo. Intarani ana aqalla minka mali fasa rabbi, wenda Mola wangu ayuti anekanipa khairun, bora kuliko shamba lako hili. Anaweza Mungu kunipa. Sioni intarani ana aqalla minka mali fasa rabbi ayutiani khairan min jannati, akanipa kuliko shamba lako hilo ujivunia. Wayursila alaiha, akalitetea shamba hilo husba, imesema moto mbinguni ikawaka kama mashamba yangu kuja tumeona kiwaka bwana, ikifa hivi mikarafuu, na leo nakufa tena vile vile, na asubuhi mikarafuu mikavu mikavu mikavu, tuone kwa macho yetu. Unaona shamba zima lote kama limepigwa na moto kwa macho yetu tumeona. Basa rabbi, wenda Mola wangu ayutiani, akanipa khairan min jannatika, bora kuliko shamba lako hilo. Wayursila alaiha, akaniletea shamba lako hilo husban min samai, moto mbinguni. Fatusbiha saida, ugeuke shamba ligeuke liwe mchanga mtupu, zalakawa kutelezesha miguu. Au yusbiha mauha ghauran, au yakapambazukiwa maji yake ghauran, yamedidimia chini. Falan tastatia lahu talaba, usiapatie njia ya kupata tena. Falan tastatia talaban lahu, usiwezi kuyapatia njia ya kupata tena. Basi baada ya muda wa uhita bithamarihi, yakazungukwa na maafa mali yake, akafilisiwa, akanyang'anywa mali, akafa, akaharibika, kama tulivyoona. Tumeona bwana, ona kwa macho yetu, walikuwa matajiri, hali nzuri na nini na nini na jeuri jeuri bwana. Basi wakwenda wapita kiomba, nafsi yetu tumeona, na walikuwa maskini tukaona vile wamekuwa matajiri. Wa uhita bithamarihi, yakazungukwa na maafa mali yake. Faasbaha yuqaddimu kaffaihi, akawa anazungusha zungusha mikono yake tu, hana la kufanya, anafikiri. Ala ma anfaqa fiha, kwa zile gharama alizitumia katika mashamba yale, leo imeharibika, imeingia moto, imeanguka bei au nini au nini. Wa hiya khawiyatu, hali kwa mashamba yale, majumba yalikuwa katika mashamba yale, khawiyatu, yameanguka, ala urushi, juu ya sakafu zake. Nyumba ikianguka sakafu zinaanza kuja chini, alafu kuta zinafuata, ndio zimeanguka juu ya sakafu zake, inakuja sakafu, kuta zinafuatia. Majumba yalikuwa monde, vitu yameanguka, kila kitu kila kitu, kaanza kuharibikia kidogo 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 kidogo. Uhita bithamarihi, yakazungukwa na maafa mali yake yote. Faasbaha yuqallibu kaffaihi, akawa anazungusha zungusha mikono tu, anasema peke yake, ala ma anfaqa fiha, kwa zile gharama alizozitumia katika kutengeneza mashamba hayo na majumba hayo na starehe hizo. Wa hiya khawiyatu, yakawa majumba mashamba hayo na mengine yameanguka, ala urushiha, juu ya sakafu zake. Wayaqulu, anasema kati ya laitani, laiti kuwa mimi lam ushiriki birabi ahada, sikumshirikisha yote na Mungu, ningepata pa kurejea, nilikuwa kafiri, nilikuwa ni leo wapi pa kwenda? Ya laita, laiti kuwa lam ushiriki ahadan, Sikumshirikisha yoyote na Mola wangu, leo ukaenda kwa Mola wangu akanipokea kwa furaha. Mtume akisema taaraf ila Allah, jijulishe kwa Mungu fi rahai, tangu wakati wa starehe zako, yaarifka fi shida, pate kujua kwa shida kwa mtu wangu ukaharibikiwa namtengeneza, hakujui. Tukaanza kusikia leo Walam takun lahu fiatu, wala hakupata watu yansuruna kumnusuru. Wako wapi bwana wewe? Ukisha kuharibikiwa marafiki hakuna tena, wafuasi hakuna tena, sio vibaraka havipo tena, wote hawako. Wama kana muntasiran, wala mwenyewe hakuweza kujinusuru vile vile. Hunalika, basi huko kiyama, alwalayatu nusura lillahi, katika mkono wa Mungu, hapa kwa Mungu, sio huko. Hunalika, huko kiyama, alwalayatu lillahi haqu au haqi, sasa kila mbili zipo haki na haki pia, kila nyingine kita pia haki. Hunalika, huko kiyama, basi alwalayatu lillahi, nusura yote lillahi, kwa Mungu na haki ya watu walioko, hakuna Mungu mwingine, haki thabiti. Wa khairu thawaba, Mungu ndio bora wa kulipa. Wa khairu uquba, ndio bora wa kukutengenezea mwisho wako. Hunalika, huko kiyama, alwalayatu nusura, mapenzi yanofaa lillahi, ni ya Mungu, ndio mapenzi tukufaa Mungu haki hapo, yeye ndio aliyoko, ndio Mungu wa kweli, wengine sio Mungu wa kweli. Huwa khairu, Mungu ndio bora kabisa, thawaba kukupa thawabu, wa khairu uquba, ndio bora kukutengenezea mwisho wako.